Habari kubwa mchana huu kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa kwamba mahakama katika wilaya ya Kwimba katika mkoa wa Mwanza imemhukumu mkazi katika mtaa wa Majengo Michael John mwenye umri wa miaka 45 kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka mtoto wake wa kambo. Binti huyo mwenye umri wa miaka 14 ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Akitoa ushahidi Julai 17 mwaka wa 2024 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo John Jagadi, mtoto huyo alisema baada ya mama yake kufariki dunia mwaka wa 2022 aliendelea kuishi na baba huyo, na ilipofika mwaka wa 2022 alianza kumwingilia kimwili. Baada ya kufariki mama yangu mzazi mwaka wa 2020, niliendelea kuishi na baba yangu ambaye hakunizaa. Alianza kunibaka mwaka wa 2022 tukiwa Rorya Mara, na alikuwa akinitishia kunipiga na kunifukuza kama nitasema, alieleza mtoto huyo mbele ya mahakama. Akitetea mahakamani hapo, Michael amesema baada ya mke wake kufariki dunia wakiwa Rorya Mara, walihamia katika mtaa wa Majengo Ngudu katika wilaya ya Kwimba alikopanga vyumba viwili. Baadaye anasema kwamba alirudisha chumba kimoja kwa kuwa hakuwa na fedha za kulipia vyumba viwili, ndipo akaanza kulala chumba kimoja na mtoto huyo. Pamoja na kulala chumba kimoja, anasema hakuwahi kumwingilia kimwili binti huyo. Hata hivyo, mahakama ilikubaliana na upande wa mashtaka waliothibitisha kosa hilo kuacha shaka na kumtia hatiani. Alipotakiwa kueleza kwa nini isimpatie adhabu kali kutokana na kosa hilo, mshtakiwa alisema, Mheshimiwa Hakimu, naiomba mahakama inipunguzie adhabu, ninategemewa na huyu binti ambaye anasoma sekondari kidato cha pili, aliambia mahakama. Baada ya maombi hayo, mahakama iliyatupilia mbali na kumhukumu kwenda jela miaka 30 ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hiyo. Awali mwendesha mashtaka mkaguzi msaidizi wa polisi Juma Kiparo akimsomea mshtakiwa mashtaka ya kubaka mtoto huyo akiwa na umri wa miaka 12 kinyume cha sheria. Kiparo alidai Michael alipohamia Ngudu mtaa wa Majengo barabara ya Nyambiti Machi 2023 aliendelea kufanya mapenzi na mtoto huyo, lakini mama yake mkubwa na mtoto huyo alipopata taarifa alimfuata na kumkanya baba huyo, na alimwambia mtoto huyo kama baba yake atamtaka tena amkatalie, lakini mtuhumiwa aliendelea. Alidai siku mtoto huyo alipomkatalia baba huyo alimpiga, ndipo akaenda kumweleza mama yake mkubwa kuwa kapigwa kwa sababu alikataa kufanya naye mapenzi. Mwendesha mashtaka huyo alidai baada ya hatua hiyo mama yake huyo mkubwa alitoa taarifa polisi na mshtakiwa alikamatwa. Katika upande mwingine, tunaambiwa kwamba hukumu ya kesi ya mauaji inayowakabili washtakiwa wanne wanaodaiwa kumuua Milembe Suleimani mwenye umri wa miaka 43 iliyopangwa kutolewa siku ya leo imeahirishwa hadi Agosti 23. Wakati inaahirishwa, si washtakiwa wala wakili wa upande zote walikuwepo mahakamani saa 3 asubuhi ya leo Julai 19 mwaka wa 2024, muda uliokuwa umepangwa. Mwendesha mashtaka wa serikali Merito Ukongoji akizungumza kwa simu na gazeti la Mwananchi amesema kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 23 itakapokuja kwa ajili ya hukumu kutokana na jaji aliyekuwa akisikiliza kuwa safarini kikazi. Mwananchi Digital limezungumza pia na wakili mshtakiwa wa pili Lawrence Bugoti ambaye amesema alikuwa anajiandaa kwenda mahakamani akapigiwa kwamba na kuelezwa kuwa kesi hiyo haitaendelea siku ya leo. Mawakili wana taarifa za jaji anayesikiliza kuwa yuko safarini. Kesi hiyo namba 39 ya mwaka 2023 iko chini ya jaji mfawidhi Kelvin Mhina ambaye tayari amesikiliza ushahidi wa pande zote mbili na leo alikuwa atoe hukumu. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Daifani Maunga mwenye umri wa miaka 30, Safari Labingo mwenye umri wa miaka 54, Genja Deusi Pastori na Musa Pastori mwenye umri wa miaka 33, wote ambao kwa pamoja wanakabiliwa na shtaka moja la kumuua Milembe Suleimani kwa kukusudia kabisa.